Ni tarehe 25 mwezi uliopita, mwezi Juni mwaka huu 2024, Davido pamoja na Chioma walifunga ndoa rasmi na kuishi kama mume na mke baada ya mahusiano yao ya muda mrefu sana. Sasa kadri muda unavyozidi kusonga, kuna mengi ambayo tunayajua ama yanafahamika kupitia ndoa ya wawili hawa. Msanii Davido kupitia Twitter ameweka wazi ya kuwa ni kama kwenye tukio lile, yani event ya harusi yake, alipigwa kiasi kikubwa sana cha fedha, na hii ni kutokana na kuweka wazi kuwa kiasi cha fedha ambacho walikuwa kizawadiwa ni kurushiwa kwenye sherehe hiyo ya tarehe 25 kupitia ndoa yao. Kiasi kikubwa cha fedha ambacho kilionekana ni watu maarufu ambao walihudhuria kwenye sherehe husika, watu wazito, wanasiasa, matajiri na watu wengine ambao walionyesha kurusha dolari. Ni tofauti na kiasi ambacho yeye na mkewe Chioma walikipata nyumbani, yani kuwa kilionekana kiasi kikubwa sana cha fedha wakipatiwa kwenye sherehe husika maharusi yao, lakini kiasi ambacho walikipata nyumbani, yani sasa kucount zile fedha, wamegundua kuwa ni kiasi kidogo cha fedha ambacho kiliwasilishwa tofauti na kile ambacho walipatiwa ama walikuwa kirushiwa kwenye sherehe yao. Kama ujuavyo, kwenye events kama hizi ni watu wachache ama wanandoa wachache ambao wanachukua jukumu la kuzikusanya fedha ambazo wanakuwa wamepatiwa kama sehemu ya zawadi. And Davido na Chioma hapa inaonyesha wazi kuwa hawakufanya hivyo, yani kuna watu ambao walikuwa mahususi kwa kufanya shughuli na huenda kwa namna moja ama nyingine wakawa wamehusika kwenye kumpiga, yani kuchukua kiasi kikubwa cha fedha na kuwasilisha kiasi kidogo cha fedha kama sehemu ya zawadi kwa kile ambacho kilifanyika. So Davido alitumia tu pidgin ya Kinigeria kuwa the video of all the money them spray is and waiting we can go house no day town, yani kwamba kiasi cha fedha ambacho walikuwa wakirushiwa kama zawadi na kile ambacho wameweza kukipata nyumbani ni kiasi kidogo. Sasa baada ya taarifa hii kuwa reported na vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Nigeria, mashabiki wanasema kupigwa pesa kwenye tukio kama hili ni rahisi sana, na ni kutokana kuwa hata wale ambao wanaweza kuwapa jukumu la kukusanya zawadi hasa upande wa fedha, kwa kuwa asilimia kubwa watu ambao wanakupatia zawadi za fedha hawasemi ni kiasi gani cha fedha ambacho wanakupatia, ni rahisi kwa watu kujinufaisha na wewe kushindwa kusema lolote. Lakini pia hata usimamizi maybe angechukua maamuzi ya mtu ambaye anamwamini sana kukusanya zawadi zote hasa upande wa fedha, basi asingekuja kulalamika kama hivi ambavyo amesema. Hii hapa ni SnS Management.